الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، tunaendelea inshallah na darsa yetu ya tafsiri ya Quran, Surat Rum aya 41. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa ishara ya mabaya yanayotokea, tuchukua hadhar. Mabaya yako namna kwa namna na ufisadi iko namna kwa namna. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katupa ishara katika aya hii ya kwamba ufisadi imeshadhihiri tangu zamani, pahala pa bara na pahala panapo maji, mahala pakavu na mahala panapo maji. Nitazama ufisadi imeenea kila mahala, na tumetaja mambo mengi, na katika ufisadi ambayo inayodhihiri ni kuwatupa wazee wawili, baba na mama. Katika durusi zilizopita tumetaja haki ya wazee wawili kwa mtoto, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, inna lirabbika alayka haqqun wa inna li ahlika alayka haqqun wa inna lirabbika alayka haqqun wa inna li ahlika alayka haqqun wa inna linafsika kama hivi alayka haqqun fa'ti kulla dhi haqqin haqqah. Mola wako ana haki juu yako, na watu wako ana haki juu yako, na nafsi yako vile vile na haki juu yako. Kwa hivyo kila mmoja mtekelezee haki yake. Hizo hukuku zinawekwa wazi kabisa, na tumesema kwamba alipokuja sahaba moja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani wa karibu nimfanyie niwe rafiki naye sana, rafiki? Akamwambia ummuk thumma ummuk thumma ummuk, mara tatu, halafu thumma abik, mara ya nne. Basi nasikia watu wengine wanawake wanakuwa wanadai haki tatu kwa kila kitu. Haina maana hiyo kwamba kuna dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema hivi, akasema kwamba kweli yule mama ni mwanamke kwanza alikuwa anadharauliwa wakati ambao nje ya Uislamu na kabla ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anadhihirisha haki yake na kumpa karama yake. Na upande mwingine wanawake ni madhaifu, wa upungufu hata wa dini, upungufu vile vile wanawake kutazama, si wakati wote anaweza akasali, si wakati wote anaweza akafunga. Na hiyo ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwaumba waja wake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kapitishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam apewe haki zaidi kuhusu habari ya ukarama na kuheshimiwa na kuenziwa na kutambulishwa. Si kwamba maanake apate haki wale watoto wachukue yeye hukuku tatu zile, au akipewa kitu achukue hukuku zile, au katika mirathi achukue hukuku zile. Hapana, haina maana hiyo. Na lazima anapokuja anapoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam au Qur'an, inabidi astaslime mtu, ajisalimishe kwa vyovyote vile, ikiwa kitu kina katika muono wake yeye, katika muono wake Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawana shaka ya kukosea mahala hata siku moja, na hakuna aya zinazokuwa zinapingana au zinagongana, au hadithi ya Mtume inagongana na aya au aya inagongana na hadithi ya Mtume. Hapana, hii ni ufahamu wa mtu tu, inabidi mtu afatilize vizuri sana mpaka ile fahamu yake aelewe na afahamu. Lakini hakuna katika aya inayogongana na aya au inapinzana na aya nyingine kama tulivyosema, isipokuwa sasa mwanamke anapata ihtiramu zaidi na anaheshimiwa zaidi kutokana na hali yake, maumbile yake hiyo mwanamke. Si kwamba maana yake ukitazama hata katika mirathi laiti kama ufahamu wake nakuja hivyo, basi kati ya baba na mama endepata yeye sehemu tatu na baba akapata sehemu moja, lakini haina si hivyo. Likulli wahidin minhum sudus, akifa yule mtoto kuna fahamu na watoto, yule mtoto wao akifa akiwa na mke na watoto na baba na mama, basi katika mirathi yule baba na mama anapata sawa sawa, likulli wahid minhum sudus, yule anapata sudus na yule anapata sudus, unafahamu. Sasa hakuna hapa hata katika atia vile vile au kwa sawa baba na mama na nini. Haya mambo nyingine ya wasiwasi ni mambo nyingine ya kutafuta njia za kupita pita na ushindani na nini, hizi hazina maana, haituletei maana. Sisi tustaslim kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya ya Qur'ani, tuwatiifu na tukubali, turidhie. Hayo ndiyo inshallah natoa usia kwa njia namna hii. Leo inshallah tutaeleza fadhila ya wazee wawili, ikiwa unawafanyia birru wema kilillahi khassa, maanake wema wakati mwingine ya kujionesha kama wewe unataka sifa, lakini hakuna ndani hasa ikhlasi hamna. Lakini ikiwa mtu kawafanyia wazee wake wema ndani ya moyo hasa kwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na birrul walidain haikuanza hapa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la, birrul walidain inaanza tangu Nabii Adam alayhi salam, hukuku hizo. Birrul walidain sabab litafrij, vile vile kufanya wazee wawili wema ndiyo sababu ya kupata furja mahala panapodhiki, na siri ndani yake kubwa sana, siri tena kubwa ndani yake. Amini atakayeamini na asipoamini khiari yake, akubali atakayekubali, asikubali ni khiari yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katokea wazi kwamba hizi asrari zipo, siri zipo. Birri alwalidain sababi litafrij alkurub, ni sababu ya kuondoa dhiki walhumum, na mawazo. Vile vile ukiwa na mawazo sana, ukiwa na dhiki, ikiwa na jambo lolote vile linakutilia lani, basi kimbilia haraka kwa wafanyia wema wazee wawili, yatakuondokea tu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Sisi tuliokuwa tena tushawazika wazee wetu tumeshapata hasara, hatuna njia ya kufanya, lakini bado muda upo, ni kuombea dua. Mimi nafsi yangu sijafahamu kusali kumaliza sala yangu ikiwa fardhi au sunna bila kuombea wazee wangu. Kwa hivyo tuchukue, tuige hivyo wazee, tusiwadharau wale waliofuliwa na wazee wao, basi bado wana nafasi wanao, wasione kama basi tena. Sote sisi sote tuliopo hapa na wengine dunia mzima, kuna wengine wazee wao wa hai na kuna wengine washakufa, lakini si kwamba maanake wale waliofiliwa na wazee wao ndio inakatika. Hapana, haijakatika. Vile vile kuwafanyia wema na kuwaombea dua. Sikilizeni sasa hiki kisa. Hiki kisa kaitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na kabla yake, ni zama wa Nabii Isa. Wajua Uislamu, watu wote walipewa Uislamu, lakini umeharibu. Hakuna dini inaitwa dini ya Uyahudi wala hakuna dini ya Unasara, wote asili yake ni Uislamu, lakini umeharibu. Na sisi vile vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kufufua Uislamu, na sisi kama ni Waislamu. Lakini je, kama si dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tushapoteza sisi Uislamu kama walivyopoteza watu wengine. Lakini dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katuombea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio bado ikabaki ile Uislamu, lakini vitendo hasa ya Uislamu, maadili ya Kiislamu tushapoteza. Sasa hivi mtu akitaka kusimama hasa ya Uislamu, yule Muislamu atamshtukia. Sijui mnafahamu, yule Muislamu mwenyewe atamshtukia, unafanya nini wewe? Wewe Mwenyezi Mungu kakupa nafasi ya nini kujitia dhiki? Basi ile ile kujitia dhiki kidogo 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 mpaka akatoka. Kwa hivyo ukitazama hatari sasa hivi ilitukabili sisi Waislamu, mambo ya dhulma, wallahi ni hatari sana. Mfumo wa dhulma hasa, tena wanavyojua kuipanga vile dhulma mpaka achukue haramu, utastaajabu wallahi. Jana mimi hapa sikuhudhuria darasani, maanake nimetoka mapema, haiwezekani kabisa, kutokana na hii mambo ya dhulma. Tena Muislamu na sehemu pa ardhi shamba hivi, basi Uislamu akaja mzunguko mzunguko, wakatoa hati ambayo ya zamani ili ataka kunyang'anya pale, lakini tunafuatilia, utastaajabu hasa, utastaajabu mambo wanaofanya watu ya ajabu hasa. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hawajui, utafikiri labda pengine wataishi milele hapa duniani. Hana habari ya akhera, hana habari ya kufa, hana habari na kitu chochote. Sasa na haya watu hawana habari nayo kabisa. Watu wamepoteza Uislamu mpaka wakatafutia jina lingine. Mwenyezi Mungu anasema nini? Inna dina inda Allahi al-Islam. Dini anayekubali Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu tu peke yake, hakuna dini nyingine. Lakini Yahudi ilipatikana, Ukristo ilipatikana wapi? Ni kuwa huku ilibadiliwa Uislamu ikatengenezwa dini nyingine, na sisi tulipewa Uislamu sasa hivi Laiti kama si dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa yeye ni mwisho wa mitume, hakuna tena baada ya Nabii Muhammad, mtume baada ya Nabii Muhammad hakuna. Ila kwa sisi tushatafuta dini nyingine, na wanahawili watu. Ukitazama hizi dhehebu 70 ngapi, 73 dhehebu, utakuta hasa wameacha Uislamu, anaanza kutengenezea. Hii ni hasara kubwa juu yetu. Tazama birrul walidain, ukiwafanyia wazee wawili wema hasa, wallahi sabab litafriji alkurub, ni sababu ya kuondokewa na shida na taabu walhumum na fikira, mawazo. Wajua mawazo inamkondesha mtu, unaweza ikakufika jambo ikakukondesha, hata ikiwa na mali, hata ikiwa na uzima, hata ukiwa na ulicho nacho, raha starehe, lakini inaweza ikaja himma kitu ndani ya moyo ikakuunguza kabisa. Hapa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, uradhi wa Mwenyezi Mungu yafikie wote wawili, yeye pamoja na babake, kwa sababu yeye ni sahaba na babake ni sahaba. An Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, umpokea hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutufundisha sisi wote umma wake tangu kuanzia masahaba mpaka mwisho wa dunia. Yeye ni mwalimu wa umma. Anasema nini? Bainama thalathatun nafar, kuna watu watatu, yatamashun, walikuwa nakwenda na safari, msafara ya watu wangapi? Watu watatu. Walikuwa marafiki sana watu watatu hawa katika zama Bani Israili kabla ya kupoteza Uislamu. Mshafahamu? Asema akhadhahum al-matar, wakanyeshewa na mvua. Mtu aliyoishi huko jangwani Waarabuni anayajua yote haya, mi yote haya na pambana naye na nayafahamu vizuri, kwa sababu utotoni mwangu nimeishi kule. Kwa hivyo mtu handanganyi shida na tabu, na nayajua vizuri sana. Kwa hivyo ikanyeshewa na mvua, watu hawa wakawapiga mvua barabara kabisa, na kule hakuna mabanda banda karibu, wakati mwingine katika masafa yao. Wajua zamani hakuna mshikamano, ile miji au vijiji haikushikana. Unaona kuna kijiji hapa, akitoka kuna masafa mengine mpaka kijiji kingine, kuna masafa mpaka kijiji kingine. Basi wao wametoka katika kijiji kingine kwenda katika kijiji kingine, na hapa hamna watu wana pa kukimbilia. Basi wakanyesha na mvua barabara kabisa. Famalu ila gharin fil jabal, wakatazama wakaona kuna pango majabalini kule, ukienda kuna pahali pengine kuna mapango hivi. Wakaona hebu tukimbilia hapa tujifiche mvua. Wakaingia ndani pale. Walipoingia, fanhattat ala fami gharihim sahratun min aljabal, bado kukaa ikakatika pande la jiwe ile jabali pale njiani walipoingia pale, pap, hawana njia ya kutoka. Hakuna mawasiliano ya simu wakati huo zamani, wala watafanya nini watu, watafanya kitu gani? Pande la jabali pale likakatika, ikaziba ile njia.
Hapo utafanya nini Sheikh? Huwezi kupita. Lakini watu hawa kwa muda washakata tamaa, lakini mu'min hakati tamaa. Mu'min hasa Muislam hakati tamaa. Wakapiga fikra na mawazo. Faqala ba'dhum li ba'd, baadhi yao wakamwambia baadhi, maana yake katika ile kufikiri nini la kufanya, sema ndhuru a'malan amaltumuha lillahi khalisatan, hebu kila mmoja wetu hapa ajifikiria amali hasa katika maisha yake aliyofanya kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na ile amali aliyofanya kwa ajili ya amali hii nimefanya kwa ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atulipe. Sijui inafahamika?
Naam.
Kuna amali nyingine, wakati mwingine unafanya amali kwa ajili ya kuwa unataka sifa, unataka cheo, unataka ujulikane, unataka hivi na hivi, lakini kuna amali nyingine unaifanya kilillahi khasa, hutaraji malipo kwa mtu. Wakasema tufikirie sisi watu watatu. Fad'u Allah biha, basi muombeni Mwenyezi Mungu atulipe kutokana na hiyo amali, la'allahu yufarijuha, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatupa furja. Faqala ahaduhum, mmoja wao akaja akakumbuka, akashtuka akakumbuka, Allahumma, e Mola, innahu kana li walidani shaykhani kabirani, e Mola wangu, mimi nakumbuka katika siku moja mimi nawafanya sana wazee wangu, nawafanyia sana wema, lakini nakumbuka siku moja asema mimi na wazee wawili, baba na mama, washakuwa watu wazima tena. Wali sibyatun sighar, na mimi vile vile na watoto wadogo. Kuntu ara alaihim, nilikuwa nafanya kazi kwa ajili ya kuwachunga hawa watoto, nahangaika kwa ajili ya kuwachunga hawa watoto. Fa idha rahaltu alaihim fahalabtu bada'tu biwalidai asqihima, nikienda, maanake inaonyesha huyu kama kazi zake ni ufugaji, na akitaka kurudi nyumbani jambo kubwa sana, na wakamia maziwa. Akikama maziwa ile, akirejea kwa wazee wake wawili na watoto wadogo alionayo, badatu biwalidai asqihima, mwanzo kabisa nawapa wazee wangu wawili kuonyesha ile maziwa. Kabla waladi, kabla ya watoto wake, anakimbilia kwa nani? Wazazi wake. Asema nikija mimi, fama ataitu hatta amsaitu fawajadtuhuma qad nama. Asema siku moja, asema nimechelewa kidogo katika kazi zangu zile, nikaja na ile maziwa.
Fawajadtuhuma qad nama, nikawakuta wazee wangu wawili wale tayari wameshalala. Wahalabtu kama kuntu ahlib fajitu bilhalib, na mimi kama kawaida yangu na kama yale maziwa na nakuja nayo. Fawaqaftu inda rasihima, nikasimama upande wa kichwani. Maana unajua zamani tofauti na leo, sijakalinganisha maisha ya kizamani na maisha ya leo, ni kitu tofauti kabisa. Zamani wote wanaweza kulala chumba kimoja, na mimi nayafahamu haya, watoto na baba na mama wote hamna maanake nafasi, unafahamu. Basi asema nilipokuja na maziwa yale nikawakuta wazee wangu wawili tayari wameshalala. Fawaqaftu inda rasihima, nikasimama mimi pale kichwani mwao. Akrahu an aiqidhhima, na ogopa kuamsha, kuharibia usingizi, minaumihima, kutokana na usingizi wao. Wa akrahu an abda bisibih qablahuma, na vile vile naona vibaya kuwapa wale watoto yale maziwa kabla ya kuwapa wazee wangu. Wasibyatu yatadhaghawna inda qadamai, na wale watoto wale wako na rapa rapa karibu na miguu yangu. Falam yazal dhalika, haiache kuwa hivyo hivyo, mimi nasimama na wale watoto wangu hata talaa alfajr, mpaka ikatoka alfajiri, nasimama hivyo hivyo, na hofu kuwatangulisha watoto wangu, na hofu kuamsha wazee wangu kaharibia usingizi. Sijui unafahamika. Kisa kama hichi ukija ukiwaelezea watu wa leo kutokana na ile mabadiliko, wataona huyu bwana si kusoma uongo, hata ikiwa ni kweli utamwona kama huyu ni mpungufu wa akili. Ya Rashid, kweli si kweli? Utamwona huyu ni mpungufu wa akili, lakini huyu hana upungufu wa akili na ni mcha Mungu hali ya juu na ikhlas hali ya juu. Masala hii ina undani, lakini kutokana na mazingira tulionayo sasa hivi utamwona kweli huyu ni mpungufu wa akili. Lakini haina haja kutia sharhi sana hili swala ili tupate faida nyingine huko mbele. Asema nikasimama hivi hivi mpaka alfajiri. Anasema fa in kunta ta'lam anni fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika fafrij lana farjatan nara minha as-samaa. E Mola wangu, bila shaka wewe unajua ya Allah, unajua hasa anni fa'altu dhalika, kwamba mimi nimefanya jambo hili ibtighaa wajhika, nataka ridha yako ya Allah, wewe unajua. Maanake anasema wewe ya Allah unajua hili suala kwamba nimefanya jambo hili mimi napata shida, natahayar mimi kati ya watoto na wazee, natahayar, nimeemewa, nikiwaamsha hawa wazee wangu nitawavunjia raha ya usingizi, Na nikiwapa maziwa kabla yao naogopa kwamba wazee wangu nitawatupa na watupa na watangulisha watoto wangu kuliko wazee wangu. Jambo hili nimelifanya ya Allah, wewe unajua kama hili jambo lile nikakaa mpaka asubuhi mimi. Yote haya si kwamba maanake nataka nisifiwe na watu au wazee wangu wanisifu au la, nimefanya jambo hili kwa ajili kupata radhi yako ya Allah. Ikiwa hili jambo ni inakubalika kwangu, hiyo jambo hili nilifanya nakubalika na wewe umekubalia ya Allah, basi utuondolee hili pande la jiwe kiasi ya kuona mbingu tu, kwa sababu wale si wanasema si kila mmoja aombe kwa jema analofanya. Sasa yeye kawapa nafasi wenzake, akusema tuondolee yote, utuondolee kiasi ya kuona mbingu tu, maana yake kuona mwangaza juu, maksudi ile mwangaza, kwa sababu ilipokuja ikaanguka lile jiwe mpaka kiza, haoni kitu chochote pale. Matokeo yake nini? Hebu tutizame nini imetokea. Fafaraja Allahu lahuma furjatan hatta yarawna minha samaa, ikasogea ile jiwe mpaka wakaona mwangaza na kaona mbingu tu, lakini hawawezi kutoka bado, hajawezi, hawana nyundo, hawana tindo, hawana kitu chochote, unafahamu eh. Akaambia tayari mimi nishafanya kazi yangu, sasa nabakia ngapi? Wenyewe wawili. Waqala thani, akasema mtu wa pili, Allahumma innahu kanat li ibnatu ammin ahibbuha kaashaddi ma yuhibbu ar-rijal an-nisa fatalabtu ilayha nafsaha faabat. Anasema wewe Mola wangu, we mimi katika uhai wangu, maisha yangu, kuanzia nilipopata fahamu yangu mpaka nilipofika hapa, anasema kanat li ibnatu ammin, alikuwa na mtoto wa ami yangu wa kike, ahibuha, nampenda sana bila kiasi, kwa sababu huyu mtoto alikuwa mzuri sana na alikuwa na tabia nzuri sana huyu mtoto. Kiashaddi ma yuhibbu rijali nisa, zaidi kuliko unavyofikiria mwanamume kumpenda mwanamke, mie zaidi. Fatalabtu ilaiha nafsaha, asema nikamwomba sana kuingia katika njia ya maasi, njia ubaya. Faabat, lakini akakataa yule. Na yeye ni tajiri huyu kijana ni tajiri sana, lakini ami yake pamoja na watoto ni maskini, maskini kabisa, hawana kitu cha kunani, lakini yeye tajiri. Akakataa. Hatta ataituha bimiati dinar, nikampa dinar 100. Dinar 100 wakati ule pesa nyingi sana, tayari ushapata tajiri. Nikampa 100 dinar. Fasaaitu hatta jama'tu 100 dinar, nikenda nikahangaika Na mpaka nikapata dinar 100. Falaqaituha biha, nikampa dinar 100 hiyo, ondoa shida yako, lakini uniridhie. Yule mwanamke kutokana na shida alionayo na tabu na dhiki, akaona lakini anajiamini. Yule mwanamke anaonyesha ni mcha Mungu hali ya juu sana. Sasa anajiamini, akaona huyu mtoto wa ami yangu, ndugu yangu, anataka kunifanyia kitendo kibaya na mimi nina dhiki, ngoja nimkubalie. Lakini siku kumkubalia, ana malengo yake, ngoja nini? Kwa malengo ana. Faabat hatta ataituha, mpaka nikampa, hatta jama'tu 100 dinar falaqaituha biha, nikampa yeye. Falamma qa'adat baina rijlayha qalat, alipochukua ile dinar 100 wakakubaliana sehemu fulani, haya tayari. Walipokaa pahali pamoja na kabla ya kitendo kile, yeye kijana madhubuti akasema nini? Qalat, akasema yule mwanamke, ya Abdullah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu. Amwambia nani? Mtoto ami yake, taqillah, muogope Mwenyezi Mungu, wala taftah alkhatam, usiye ukaondoa mfuniko. Ana mtoto wa kike ikiwa hajaingiliwa kuna pazia pale, nikuelezeni pazia itachukua wakati na halafu mwisho mtaambiwa kidogo mpungufu wa akili, lakini ina mambo makubwa ile ina mambo makubwa, na akikosa ile tabia ya wanawake kuna namna nyingi, na inaweza ikatoka temu yoyote ikachanika hata bila kuingiliwa. Kwa hivyo mtu akienda sehemu, akienda kioa, akiona ile kitu hakipo, asije kaleta ugomvi. Sijui nafahamika. Haya, hii ni mada ya peke yake, hii ni mada refu, na vile vile kuna watu wengine wanatoa siri za watu, aibu za watu, jambo ambalo siku nyingine haikufanyika jambo hili. Basi ile asema usije kaondoa pazia hiyo, mche Mwenyezi Mungu. Ya Abdullah, hakumwita kwa jina lake, kamwita mje Mwenyezi Mungu, usije ukaondoa ukaichana hiyo pazia, illa bihaqihi, illa kwa njia sahihi wa haki, uiondoe kwa haki, lakini usije kaiondoa kwa njia ya batil. Alhasil, akampa wadhi mpaka ikawa ile shahma matamanio yake ikamtoka kijasho yule kijana, yule mtoto ami yake ikamtoka kijasho kabisa. Asema faqumtu anha, nikaondoka. Asema sikuweza tena wala sikutamani tena kufanya kile kitendo wala kufikiria, sikufikiria. Yote aliponishtua akanikumbusha, maanake akanikumbusha kwamba nimche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile hofu ikaniingia, Na nkaacha kila kitendo kwa ajili ya kuogopa wewe. Allahumma in kunta ta'lam, e Mola, bila shaka wewe unajua, anni fa'altu dhalika, nimefanya hayo. Maana nini? Kukataa, ibtighaa wajhik, kwa kutaka malipo yako. Fafarij lana minha, ututolee hiyo sehemu. Fafarij maanake ututolee hiyo, minha, kutokana kwake, sio yote, kwa sababu wale wanaahidiana wale furjatan, sehemu nyingine pale pale lakini bado hawajaweza kutoka. Waqala al-akhar, akasema mtu mwingine watatu. Sasa ile ya kwanza ina sherehe kubwa na hii ya pili ina sherehe kubwa, lakini inatosha ishara. Sidhani kama tu hajafahamu ile haja yetu sisi kufahamu. Waqala al-akhar, akasema mtu wa mwingine wangapi? Watatu. Allahumma inni kuntu astajiru ajiran, e Mola wangu mimi nilikuwa namfanya kazi. Nasema nilikuwa kuntu astajiru ajiran, nilikuwa ni namfanya kazi. Falamma qada amalah au qada amaluhu, yote mbili kwa dhamma na ikiwa qada amalahu, alipomaliza kazi yake, au qada amalu, au ile amali yenyewe ikamalizika. Qala, akasema a'tini haqi, nipe haki yangu. Fa'aradtu alayhi haqqahu, nikampa haki yake, lakini fatarakahu, akaiacha hakuichukua. Waraghaba anhu, akaondoka. Falamma zal azra'ahu hatta jama'tu minhu baqaran waraiha, alipoondoka ile ujira wake, inaonesha kama kuna watu wengine ijara yao wanaweza kukaa miezi 6, mwaka, miaka miwili, siku nyingine mazali anapata kula, anapata kukaa, apata nini. Watu wengi huwa mshahara yao ile hawachukui, mshafahamu. Na wengine vile vile katika haki hii mudharaba au musharaka au nini, wajue hizi hukuku hizi, mambo ya mudharaba na musharaka inabidi tufungulie darsa, kwa sababu watu wengi wanadhulumiana katika muamalati bila kujua. Anaona yeye anafanya jambo la insaf na haki, lakini hapana, anakula haramu na anajiona yeye kama yeye kunafahamu mambo anayafanya hayo ni halali, na ana kisomo chake cha mchwara mchwara hichi, unafahamu, inamdanganya danganya na anamdhulumu mwenzake. Wengi sana, wengi anafanya hivyo. Kweli watu wengine watakasirika sana jambo hili, lakini ndivyo ilivyo. Watu wanafanya muamala ya haramu Watu wanakopa riba ya haramu, akaona hii inadanganywa danganywa kwamba hii sijui ukifanya jambo hili kuna fahamu hii haina neno, haina neno, utakula wapi wewe, utafanya nini? Shetani huwa na mzayin mambo mengi katika mikopo, katika muamalat hizi na nini na nini, tunapotea vibaya sana. Na akitokea mtu ukitaka kumfahamisha mtu, basi tayari mshagombana tena, tafuta tena hapa atakuona wewe ni mtu huna jualo. Angali mtu huenda akasema hii neno la mchwara mchwara hii ni udhalilifu, kumdhalilisha mtu au kumponda mtu au nini. Hapana, kumdharau mtu ni yule ambayo kubadili uhakika ya kitu, uhakika ya kitu, muamalat kisharia inatakana hivi, halafu yeye anakwenda kutafuta elimu ambayo haikubaliani na sharia, lazima aponde au usiponde, atukuzwe mtu kama huyu? Haiwezekani kumtukuza. Basi anasema falam azal azra'ahu hatta jama'tu minhu baqaran waraiha. Asema falam azal azra'ahu, sijaacha kuwa kuendeleza ile haki yake, kuiendeleza zaidi. Maanake siku akafanyia mpango yeye akaendeleza, hata jamaatu minhu baqaran wa ra'iya, mpaka nikapata ng'ombe wengi pamoja na mchungaji. Wajua kila mahala kuna muamala, wengine ukulima, wengine kufuga, wengine biashara hivi na nini. Kama wakati wetu tulionayo hapa tunaishi ni biashara, pahala pa kulima na uchungaji, pahala pengine. Yeye yule akafanikiwa kupata ng'ombe wengi pamoja na mchungaji. Fajaani, akanijia mimi kudai haki yake. Waqala ittaqillah wala tadhlimni wa atini haqi. Hapa pana ugomvi kwa nini? Akamwambia ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, wala tudhlimni, wala usije kanidhulumu, wa atini haqi, unipe haki yangu. Inaonyesha kama wakati ule wa kupeana palitokea ikhtilafa, akamsutia. Yanatokeza mambo kama haya. Halafu alipomwijia akaambia, muogope Mwenyezi Mungu wala usinidhulumu, nipe haki yangu. Fakultu, nikamwambia yule mmoja, faqultu dhhab ila tilka albaqar wa ra'iha, hebu nende kwa ile zizi la ng'ombe ile, naliona lile zizi la ng'ombe lile pamoja na mchungaji, maana kimdhamini wa ile, ambia faqul haqqaki, hii ndio haki yako, nenda kaichukue. Yule akaambia, bwana usimfanyie istihza, mimi nakuja kudai haki yangu inajulikana. Leo zizi lile la ng'ombe ile, si unamfanyia istihza mimi? Ikawa sasa ugomvi mwingine tena.
Ugomvi nyingine sasa, maanake yule kitu anachodai ni kitu kidogo, halafu mpelekee mbie Lakini alimfahamisha vizuri kwamba mimi haki yako nilifanyia kazi hivi na hivi hivi na hivi na hivi mpaka ikapatikana ile, sijachukua hata kitu kidogo, sijachukua mila amri tu, fanye hivi fanye hivi mpaka ikapatikana ile. Akataka kumpa naye akamwambia la, hapana, hii ndio haki yako. Fa akhadhahu, akaichukua ile haki yake, wantalaq, akaenda moja kwa moja kwa furaha kubwa yule, maana baada ya kufahamishwa vizuri na kuridhiana. Fa in kunta ta'lam, bila shaka wewe unajua, ya Allah, inni fa'altu dhalika ibtighaa wajhiki, nimefanya haya kutaka malipo kwako, maana nataka thawabu kwako. Farij ma baqiya, utuondolee kilichobaki. Fafaraja Allahu anhu, fafaraja Allahu anhu, Mwenyezi Mungu akaondolea lile jiwe, wakapata kutoka wote watatu wale. Hadithi hii ni refu sana sana. Hadithi hii ni refu sana, na asije kajaribu mtu akasema swala hili haliwezekani. Hakuna kitu kinachoshindikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sana sisi waja wake, anatupenda sana, lakini sisi kutokana na uhuru tuliopewa, kusema kweli, tunaondoa mapenzi sisi wenyewe, mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujitahidini sana, tujitahidini sana tuwe na umoja na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jambo lilikuwa gumu, ilikuwa gumu upande wetu sisi. Mambo matatu haya katika muamalat. Ya kwanza kabisa ni nini? Birrul walidain. Birrul walidain ni siri kubwa sana ambayo wewe ikiwa na imani dhaifu huwezi kuamini. Ya pili, uaminifu ya ardhi, uaminifu ya ardhi, hishma. Huo uaminifu sana ya kutunza hishma ya watu, usije ukajaribu kuharibu watoto wa watu au wake za watu au. Chunga heshima yako na chunga heshima ya mwenzako. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa fursa kubwa. Jambo la tatu, muamalat. Muamalat, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dini almuamala, dini hasa ni muamala. Jitahidi sana usichukue haki ya mwenzako. Haki ya mwenzako ni moto na ni hatari na itakupeleka pabaya, itakupeleka pabaya sana. Na hizi muamalati inabidi sisi tufungue somo la muamalati. Watu wengi hawajui muamalati, na hao wanaijua muamalati wanajipumbaza, halafu wanafanya jambo ambalo kinyume ya sharia. Kwa hivyo ukila tu haram, basi Mwenyezi Mungu hata ibada yako haina haja nayo. Naam, ni mtihani mkubwa, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Naam, tafadhali Sheikh Rashid. Wa alaikum salam. Sheikh Rashid, mkaa mjua anakuulizieni nyie, si kwamba yeye hajui. Hiyo nafahamu, simsije akasema Sheikh Rashid hajui hata akaniuliza mimi. Hapana.
Anakuuliza. Naam, tafadhali Sheikh.
Suala la muamalat, ingawa sio somo letu, ingawa sio somo letu, lakini la muamalat.
Naam. Naam. Naam.
Yuko mtu kaajiriwa katika duka na yeye anafanya kazi kwa uaminifu na kakabidhiwa ile duka na mwenyewe mwenye duka yake kwa wana mahesabu, akaja akashtukia akapata hasara kiasi fulani. Sasa akaamua zile bidhaa azidishe bei kidogo kidogo ili kuziba ile hasara aliyoipata. Je, itafaa jambo hilo?
Kwanza kuzidisha bei ni kwa idhini ya nani? Kwa sababu mtu tajiri anakwambia hii uuze shilingi ngapi? 500. Kakupa amri uuze 500. Sasa wewe pale ukazidisha bei ukauza 600 kwa amri ya nani?
Sasa tena
Kwa amri ya nani? Nakuuliza wewe, ukazidisha 100 kwa amri ya nani?
sasa ile amri ile bwana ile tajiri hakupanga bei moja kwa moja uza kiasi fulani, kawaambia hichi bei yake iwe kiasi fulani kwa juu na kwa chini kiasi fulani, kawekea kati na kati. Kwa mfano hii za shilingi 20,000, 18,000 mpaka 20, ikawa wao wanauza 18,000 au 19, lakini kutokea hasara akuzidishe ili kuziba hii hasara. Lakini wale watu ni waaminifu, sio kwamba wanaharibu namna kama hii, ndivyo ilivyo.
Ndio. Naam.
Hilo jambo lipo na hilo ndivyo ilivyo.
Naam. Sasa vile alivyokupangia we kwamba uzo 20 mpaka 18, hii ni amri inatokana na yule mwenye mali, au sio? Sasa wewe lazima usimame pale 20 mpaka 18, ndio usimame pale, huwezi kuzidisha wala huwezi kupunguza. Sasa ukija sasa akwambie hii uuze shilingi 500, wewe ukauza 600, hii amri ulipata kwa nani? Majibu yake ni akili yako tu wewe mwenyewe. Basi tayari pale mshapitisha dhulma. Dhulma hii unamdhulumu nani? Unamdhulumu mteja, kwa sababu mwenye mali kakwambia uuze 500, wewe ukauza 600, unamdhulumu mteja kwa sababu huna mwafaka na yule mwenye mali kwamba uuze 600. Kwa hivyo sasa bwana, inabidi umtafute mteja umpe haki yake. Hii suala sisi tumesoma kwa urefu sana kwa Sheikh Abdulwahab, kasimama sana hili suala katika muamalati. Ikiwa sasa hakuna budi, hujampata yule mteja yule ya kumpa ile shilingi 100, inabidi shilingi 100 itarejea kwenye wa asli mali. Ushafahamu? Lakini kitu cha kwanza kabisa ni yule uliyomzidishia. Lakini sasa hukumkuta yule, kapotea, hayupo kabisa, wala huna njia ya kumpata, basi ile itarejea kwenye asli mali.
Maana itarejea kwa tajiri,
Itarejea kwa tajiri, kwa sababu ndiyo smaku ya kuvuta ile
na ile dhima ya deni bado iko kwako.
dhima ya yule aliyouza haiachi ile dhima, kwa sababu kapoteza maadili, ile amri kaipoteza alivyoambiwa. Kwa hivyo inavyotakiwa hasa ni hivi, bwana, kuna biashara mutlaq alhurriya unapewa, Uhuru aina yote vile. Mimi upo hapa dukani, utazame vitu vikipanda na wewe pandisha, vikishuka wewe nakupa mutlaq alhurriya. Usimame kama mimi makamo yangu, unafahamu. Hiyo ndiyo usalama na ndiyo atatafuta maslaha. Lakini kumpangia control hii inakuwa nampa dhiki yule. Ama bwana, hii uza shilingi 20 mpaka 18 hapa hapa ogele. Sasa yule ikiwa kafika mteja 17, unafanya mawasiliano naye, mwambie bwana, huyu kafika 17, unasemaje? Mna faida au hamna faida? Au simpe, ni 18 ndio mwisho. Fuata amri hiyo. Inafahamika vizuri. Naam.
Kisha katika hapa tulipojifunza katika hawa vijana walipoomba, tuseme kama wamepitia wasila ya matendo yao. Je, hii wasila tunajua kwamba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inafaa bila shaka kuomba kwa kupitia wasila wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa utukufu wa Mtume na hivi naomba kadha kadha hivi. Tumeona kidogo ishara ndani ya maeneo hivyo inafaa. Je, kwa kupitia kwa watu wengine kinyume cha Mtume, watu wema kama vile shekhe mkubwa na nini, inafaa kuegemeza hivyo?
Kwa shekhi yote isipokuwa wasila ya vitendo vyako ulivyofanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile ni kitu kingine. Wajua hili swala bana, kidogo kuna watu wengi hawalifahamu, mpaka kakaa unawafundisha hii mambo ya wasila, wasila hii wasila. Kuna pahala pengine kuna fahamu, kuna wapi panapofaa na wapi panapokuwa hapafai. Inshallah tutaifungulia darsa ili tupate kufahamu hili swala. Watu wengi wanapotea, watu wengi wanakwenda makabrini, watu wengi wana ilani, wanatawassal kwa mashekhe, wanatawassal kwa watu waliokufa na nini. Hili suala tawassal na amali yako nzuri uliyofanya, na hii inatosha kama mafundisho. Unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas ya moyo wako kwamba unamwabudu Allah au unafanya jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moyo wako. Hii ni kitu tofauti kabisa baina al-mashriq wal-maghrib. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.